Wanasema moja kati ya vitu vigumu sana kwa DJs, lakini au mtu yote anayefanya shughuli ya muziki at the same time pia anajihusisha na music, ni ukubwa ugumu zaidi unakuwa kwenye kumanage ratiba yake. Vipi kwa wewe, management ya muda wako, unahisi unaweza uka survive as a DJ na kwenye music vile vile?
Yeah, as long as ni mziki, ingekuwa nafanya mziki afu nafanya ujenzi kidogo ingenisumbua.
Yes.
Au nafanya upishi, lakini kwa sababu ni mziki uwe una DJ, uwe unaandika, una produce kwa namna yoyote, as long as ni mziki, hamna shida yoyote.
Okay.
So hainisumbui kusema ukweli. Yeah.
Okay, DJ7 Worldwide man.
Yeah, man.
Bwana, hongera sana kwanza kwa kumrejesha mkongwe kama Jocelyn.
Yeah.
Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuja kushtua masikio ya watu wengi sana.
Yeah.
Mimi nataka kwa faida ya mtazamaji wangu leo, na inaweza kawa exclusively, unaweza ukatujuza how was your idea, ilikuwaje kuwakusanya kama Jocelyn, Country Wizzy on the same track? Na unajua kabisa niite iliita kweli enzi hizo, ilikuwa ni bonge moja la goma ambalo litawala Tanzania nzima. Idea ilikuwaje? Kwa nini hukumuita Jocelyn kufanya ngoma mpya ukaona yes, let's do a remix?
Yeah, Jocelyn Mitu ni washikaji muda kidogo, lakini alikuwa watu hawajamsikia muda mrefu sana. Nakumbuka Valentine ilikuwa anakaribia, na akawa anasema nataka ni create mziki wa namna tofauti. Kwa nini wauni wasiimbe mapenzi? Lazima tuwatafute watu fulani wa kuimba.
Yeah.
Wauni wanaweza, na nikwambie rappers wakiamua kuimba kuandika kuhusu mapenzi ni moja ya ngoma ambazo wanaua sana, umeelewa?
Yeah, ni mauaji.
So nikaona okay, ngoja ni mchukue Country Wizzy pamoja na Comboy and then tupate chorus fulani hivi ya long time. Kwa hiyo ni fusion ya mziki wa zamani na wa sasa, itakuwa tu nyama. So tukatengeneza beat kwanza kabla hatujamnani yoyote, tukamfuata Jocelyn akafanya chorus na bridge and then Country akafanya verse na Conboi akaja kumaliza. Lengo nilikuwa natamani niweke marapata wanne watano, lakini nikaona ngoma za siku hizi naye ngoma ikiwa ndefu itakuwa inaboa. So ngoja tuishi hapa hapa tu wafanye wawili. Tumefanya ngoma imekamilika, imetoka, Niite iko kwenye digital platforms zote. Kilichotokea ni kwamba baada ya kuitoa ile ngoma mimi nikasafiri nikaenda Marekani. So kidogo hatukupata muda mzuri sana kufanya baadhi ya tours pamoja na video, lakini nimerudi sasa hivi na nadhani baada ya show ya Afro East tunaingia location, tuna shoot by next week, video itakuwa mtaani na itakuwa ni bonge moja la video, trust me.
Okay.
Kabisa kabisa.
Moja ya vitu pia ambavyo mtaa unampongeza sana DJ7 ni kwamba kuwa free kufanya na msanii yeyote kazi ili mradi anaamua. Vipi kwa hata katika ngoma projects zilizokuja, umetaja wasanii wengi sana outside from Tanzania, tutarajie pia wasanii tofauti tofauti kutoka kambi tofauti tofauti kubwa nchini Tanzania?
Yeah. Yeah, why not? Wana management zao tukizungumza wao wakiridhia, wakiona ni it's a business then we do it. Nafanya na mtu yoyote kutoka record label yoyote.
Yoyote.
Yeah, hamna tatizo, hamna boundaries.
Okay. Kingine DJ7 ni Namba bwana. Namba ni goma moja wahuni wengi mtaani wanalikubali sana, zile shobo za watoto wa kike dakika sifuri mtu mahitaji kibao. Vipi kwenye uandishi huwa unashiriki pia au ni idea ya bwana Zuzu Boy?
Yeah, kwa mziki kwa namna ambavyo mimi naufanya, kuna nyimbo ambazo idea ni ya kwangu, kuna nyimbo ambazo studio tunatengeneza kitu, alafu kuna nyimbo ambayo idea ni ya kwa ni ya msanii.
Hebu tuende kwenye Namba maana inatugusa wengi boss.
Kwenye namba, idea ilikuwa ni ya msanii.
Okay.
Alikuwa yeye alifanya kama ana freestyle. It wasn't like an official song. Lakini nikaona yeah man, tunaweza tukatengeneza kitu hapa, kwa sababu ukiwa unafanya biashara ya muziki au kama kwa nini mimi inabidi uwe na macho ya kuangalia angalia vitu vingi.
It's a great one.
So nikamuita, tukakaa, tukazungumza, tukaweka kila kitu sawa, tukafanya session, nyimbo imekamilika, audio imetoka, naona iko mtaani, watu wanaipenda sana, lakini na video yani inatoka hivi karibuni. Yani kwa sababu hizo unajua nyimbo zimepishana kidogo kutoka. So sasa hivi nimerudi, amefanya acoustic version pia, kwa hiyo tutashuti zote kwa pamoja hapa katikati, video zitatoka back to back kama video tatu tofauti. Yeah.
Okay. DJ7 ni moja kati ya vitu ambavyo tushazungumza huko free. 2021 ulikuwa mwaka wa baraka sana katika kiwanda cha Bongo Flava. Tumeona albums kibao. Nje ya Konde Music Worldwide, kuna album yoyote kama DJ umepata nafasi ya kusikiliza?
Yeah. Yes, I listen music.
Like?
Nimesikiliza album ya Darasa, nimesikiza album ya Alikiba pia, na baadhi kwenye album nimesikiza High School.
Okay. Out of On the music hiyo lazima huyo ulisikia kabla haijatoka boss.
Aya, okay, nimesikiza na album ya Mbosso pia kuna nyimbo nimesikiza sikiliza.
Okay.
Yeah.
Tukija kwenye album ya Ali Kiba, Only One King, kuanzia kwenye title mpaka album yenyewe, unaweza ukazungumziaje Only One King? Is it a real king?
Unajua uking, mziki una kaliba ya kujisifia. Yaani kila mtu anajiona mimi ni king kwenye himaya yangu, labda yeye ni king kwenye himaya yake. Hata wewe inawezekana kwenye familia yenu wewe ni king, unajua. Kwa hiyo mtu akijiita king, huwezi kumwambia wewe sio king, ah basi ni fresh yani. Yaani wewe ni king, umejiita king, hatuna tatizo na hilo. So kujiita hivyo the only one king ni yeye ameamua kujiita, na mimi siwezi kukuweka comment nyingine hapo.
Okay, wewe ni musician bwana, una sikio kubwa kabisa la muziki.
Yeah. Unajua, ngoja nikwambie. Sijui uking kwenye nini. Kama yeye anaimba vizuri kwenye album kwamba ametangaza ufalme wa muda wote kwenye Bongo Flava.
Kwenye album, ile album by the way. Yeah, ina deserve kuwa king, only one king.
Nadhani kwa album kwamba okay kwamba amejisimika kwamba ndo ametangaza ufalme pale. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo kwa sababu watu kuna aina ya muziki, labda kuna muziki ambao wanaofanya, kuna watu ambao watakubali kwamba yeye ni king, lakini kuna muziki, aina ya muziki ambao watu wanaupenda ambao yeye haufanyi. Wale watu wanaofanya ndio watu watawaita ma king. Kwa maana ukisikiza sound ya Harmonize kwenye labda maybe Afro East ama High School, utaona kabisa ni sound tofauti ambayo utaikuta kwenye kwa Alikiba, ni sound tofauti ambayo utaikuta kwa Darasa.
Yes. Darasa.
Kwa hiyo yeye atakuwa ni king kwa watu wake ambao wanakubali kwamba yeye ni king, lakini wasanii wengine watakuwa ni makingi kwenye sehemu nyingine nyingine. Kitu ambacho nadhani alafu kitu ambacho yani kwa mfano ukisema mimi naimba sana, sisi we need to see results. Yani baada ya kuimba nini tunafanya. Aliwahi kuongea Master J kwamba hatufanyi mashindano ya kuimba, tunafanya biashara ya muziki, hatufanyi mashindano ya kuimba. Yani unajua kuna watu wanajua kuimba sana kushinda hata wasanii ambao unaona kwenye platforms juu.
Yes.
Lakini hata hawapati hiyo heshima kwa sababu kuna vitu ambavyo hawajavifanya. So tukitaka kumuita, kwa mfano tukitaka kumuita mtu king, hata wakati Davido anamvimbia Burna Boy alikuwa anazungumza mimi numbers, yani na kuzidi Instagrams followers na kuzidi subscribers na kuzidi, nikiingia kwenye Spotify na huwa numbers sijui nini nimejaza sijui O2 Arena, yani ni hivyo, it's about numbers. So nadhani ili tuondoe ubishi inabidi mtu apige kwenye hizo numbers ndio tujue sasa bwana wewe hatari.
Number.
Sasa vitu vingine hivi hamna namna ambavyo unaweza kuvihesabu.
Okay.
Sio, unaelewa? Wewe unajua mashabiki wa Harmonize nchi nzima unawajua?
Nani?
Wa Alikiba unawajua?
Hapana.
Wa Mbosso unawajua? Wa Darasa unawajua?
Hapana. Hapana.
Hawajui. Kwa hiyo hatuwezi kuhesabu. Ambacho kitu ambacho tunaweza kuhesabu ni numbers. Una YouTube subscribers wangapi? Ngoma zako zinapiga viewers wangapi? iTunes uko vipi? Sijui unajaza show kiasi gani ndani na nje ya nchi yako. Hapa sasa hapo ndo tutasema bwana wewe hatari.
Harmonize ni miongoni mwa wafalme wa mtaa, kwamba hata kama ni mtu anatumia kiswaswadu ana uwezo wa kuongeza streams YouTube, anamuheshimu Harmonize.
Yeah.
The same applies ni ile empire aliyoijengea Alikiba pia, kwamba hata mtu asipo stream, asipokuwa juu kwa numbers, bado he's a king because ana wale true fans. Hilo nizungumziaje?
Tunataka numbers. Hakuna namna yoyote dunia nzima huko unajua tushatoka yani. Yaani huko tushatoka kabisa. Yaani tunataka numbers kwa sababu ndio hicho ndio kitu ambacho tunaweza tukakimonitor. Yaani hakuna namna kwa sababu hata nani Msaga Sumu basi ni king. Si ndio?
Wasingeli.
Lakini sasa yani utendaje kuongea na Sony pale? Unajua huyu jamaa na akibuka Tandale pale hatari. Haya numbers ziko wapi? Utaongea nini? We need numbers. Hicho ndio pekee kitu ambacho kinacho kikaonyesha bwana huyu ni king kwa level fulani, huyu king kwa level fulani. And it's numbers. Ndio maana hata wasanii unaona wasanii wa US wanafanya na wa Nigeria, kuna vitu ambavyo wanaziangalia kwenye Spotify, sijui iTunes, sijui nini. Kuna namba ambazo wanafika unaona bwana Jazz Biba anaona hapa poa, mimi na namba kumshinda Burna Boy, lakini nikichapa au Afrika au Afrobeat mimi nawahitaji hizi namba zinazihitaji. Ukiwa unamuuza msanii, hata ukiwa unamuuza popote pale, hii kinachokuja kwa cha kwanza ni numbers. Hata kama una album hivi mkononi, wanakuambia unasema unataka kumuuzia labda wana, si ndio? Ama distribution company unataka kuingia nayo mkataba wa toa hela, lazima urudi kwenye nyimbo zako hizi ambazo umefanya, huko unapiga namba ngapi, ili waone kwamba hiki tunachokiweka tukienda kikarudi kwa staili hii, kwa sababu huyu jamaa anafika hapa. Kwa hiyo huwezi kusema bwana jamaa na mashabiki kinoma Mtwara huyu Shinyanga akijibuka pale nani uwanjani unajua hamna, wana numbers. Kwa hiyo ukingi yoyote ambaye anataka kuja aje kwenye numbers. Hivyo hivyo ndo fact ambazo za kimziki na ndo biashara ya muziki inaenda hivyo, sio kitu kingine chochote.